Tunaelewa kuwa jamii yetu inaamini sana viongozi wa kidini kuliko watu wengine. So tumeona vile viongozi wa kidini wamechukulia hili jambo, tumeona watu wakijitokeza kwa wingi, kwa sababu viongozi wetu wa kidini Waislamu wametangaza kwa misikiti, Wakristo wametangaza kwa makanisa. So tumeona watu wengi wakijitokeza na tunaona inakuwa in large numbers ikiwa kwa msikiti ama ikiwa kwa kanisa, kwa sababu wanaona hii sindano, wameelezewa kuwa hii sindano iko salama.
Na jambo hili tumekuwa tukihamasisha jamii Waislamu hasa hasa, kwa sababu sisi ni walezi wa imani. Tulikuwa tukiwahamasisha kwamba ni chanjo ambazo kwamba ni salama na zimetoka serikalini. Kwa hiyo watu wote wajitokeze waje katika sehemu hii waweze kupata chanjo hii.
Watu wengi wamekuwa wakikuwa na dhana tofauti mbaya mbaya, wanafikiri ni chanjo za kupanga uzazi. Wengine wanasema hivyo kwamba watoto wakichanjwa hawatapata kujifungua huko katika siku zao za mbeleni. Wengine wanasema sina magonjwa. Kumekuwa tuna dhana mbalimbali, lakini tumehamasisha watu makanisani na kuonyesha kwamba hizi chanjo hazina shida. Ni chanjo kama hii ya typhoid inapewa watoto wadogo kwa sababu wanashika uchafu, wanaanza kuumwa na matumbo, vitu kama hizo. Na wengi, maana tumewaambia makanisani, wengi wameamini na wamejitokeza kwa namba kubwa sana.
Hii activity yote kwangu mimi ama kwa maactivity yote imekuwa rahisi sana, manake for one tumesaidiwa. Unaona hao viongozi wa kidini, mapastors, mashehe wamesaidia sana kuhamasisha jamii. Kwa hivyo hata tulikuwa tukienda kwa ground tunakuta ground tayari au community washajua hata kama ni ile maswali kidogo wakituuliza yani tunajibu, tunaweza kujibu, yani wako na hiyo information tayari, haikuwa ngumu.
Nimekuja hapa kwa sababu ya chanjo, nimeleta watoto wangu. Chanjo yenyewe ni ya kuzuia homa ya matumbo, ukame. Alafu nilisikia kwa matangazo kwa msikiti, ndio maana nikaamini mpaka kiongozi wangu yuko hapa hapa na yeye, ndio maana nikaleta watoto na sasa hivi wamedungwa.
Mimi nimekuja na watoto kibao hapa kwa sababu last Saturday hawakuweza kupata chanjo walipokuwa katika kanisani mwetu, tukakosa chanjo, lakini leo wamekuja kwa wingi, nimekuja pamoja nao, na kama vile mumeona wamepata chanjo ambayo hii chanjo inatolewa na Wizara ya Afya. Tumekuwa tukiwazungumzia washiriki wetu kwa hakika hii chanjo iko salama na haina madhara yoyote, kwa sababu imethibitishwa na Wizara ya Afya kuwa iko sawa.